Na mimi ni itikadi, mafunzo na uenezi. Msikiliza, msije mkanipa hofu, msije mkawa umepewa posho na huyo aliyetolewa ili mje kuja na bango hapa. Anajua taratibu. Taratibu zetu zinafanyika kwenye vikao na mna kamati ya maadili. Utaratibu huo sio mzuri. Haya, nataka nimsikize bibi yangu hapa. Msimshike, mpe tu microphone. Shusha mbango bwana. Niwatoe wazee kwanza, nimeona wazee wengi hapa.
Mimi nakuja hapa kwa matatizo yangu, nilinyang'anya shamba. Tulinyang'anya mashamba zetu, wakachukua, tukafuatia mpaka mahakamani, tukafukuzwa, tukaenda mpaka Cottage, tukafukuzwa Cottage, tunakwenda sio mara
Ulinyang'anywa shamba wapi, mwaka gani na nani? Bibi. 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 Ulinyang'anywa shamba mwaka gani?
Marko.
Kuna mtu anaweza kumsaidia bibi hapo? Haya, msaidie bibi.
Nyang'anywa mashamba hayo 2013. 2013 Endagau Manyara, Endagau Hanang.
Wapi na nani? Eh?
Wakaujengea mradi wa umwagiliaji. Walipojengea mradi wa umwagiliaji, mkurugenzi akasema tutakaa vikao na tutaona hatima yenu. Baadaye walipojengea hakuna cha.
Aliyekunyang'anya shamba ni nani?
Tuko wengi, sisi tuko wengi kwenye mashamba.
Aliyekunyang'anya hilo shamba ni nani?
Aliyekuja ni mkurugenzi ndo aliyetuambia wa wilaya Hanang.
Wa wapi? Wa wilaya Hanang. Haya, mkurugenzi, turudishie shamba letu. Yuko wapi? Mkurugenzi wa Hanang. Mwaka gani ilikuwa?
Mwaka 2013.
Mzee, si unaona kabisa tukiongea tunaweka hivi mic. Sasa ukiweka hivi.
Mwaka 2013. Na mashamba hayo tuligawiwa na serikali mwaka 1975 kwenye operation. Tukaendelea kuyahudumia na kuyatunza.
Huyu ashakuja alikunyang'anya shamba. Huyu hapa, muulize shamba langu liko wapi?
Sawa kabisa.
Kama ni fidia mnanilipa lini? Huyu hapa.
Nyo.
Maswali yake muulize huyu hapa.
Nakuuliza mkurugenzi, wewe najua ni mgeni ulikuja hapa, lakini
Umeanza sasa kutetea.
najua kuna kumbukumbu kwenye ofisi yako. Sisi tunazo kumbukumbu tuliofika kwa mkurugenzi, naye tunaye hapa. Alisema ataendelea kuangalia na kuja kutulipa.
Mzee, unadai shamba au unataka kutoa maelezo?
Tunadai shamba. Tunadai shamba.
Muda ni mchache, mwambie shamba langu la sehemu fulani limechukuliwa mwaka fulani na tulikubaliana kifanyike kitu fulani, mpaka sasa sijapata au nimepata nusu.
Sawa. Hatujapata hata kidogo, hata hatua moja.
Muulize sasa huyu.
Mkurugenzi, mashamba yetu iliyochukuliwa ikajengewa mradi na sisi hatukupewa fidia yoyote mashamba, tumebaki hivi vijia, mashamba yetu yako wapi? Kama tupe mashamba yetu.
Akupe kuongea ni kazi. Haya, unadaiwa mashamba mzee.
Mheshimiwa Mwenezi, niombe nitumie nafasi hii kutoa ufafanuzi mdogo kuhusiana na shamba hilo.
Ndio.
Ni kweli kwamba wananchi hawa wa kijiji cha Endagau wamekusanyika na wana umoja wao katika eneo lile la kilimo ambalo wanamiliki maeneo hayo. Nilipokuwa nimefika, bahati nzuri niliwatembelea kwa muda mfupi na niliwaahidi kurudi pale ili kuweza kuwapa ufafanuzi tukiwa na wizara husika. Kwa utaratibu uliofanyika ni kwamba Wizara ya Kilimo chini ya Tume ya Umwagiliaji walianzisha mradi wa umwagiliaji ambao lengo ni kuwasaidia wananchi wa eneo lile ili ijengwe miundombinu, shughuli za kilimo cha umwagiliaji zifanyike kwa ufanisi.
Mkurugenzi, muda wangu ni mchache, nataka kusikiza watu.
Naomba nimalizie mheshimiwa.
Shamba lake.
Naomba nimalizie mheshimiwa.
Ndio nachosema, usinipe speech hapa, usinipe hotuba. Nachotaka kujua shamba liko wapi, ana haki hana haki, kama ni fidia mnampa lini? Ndio swali letu.
Hayuko peke yake. Nimewasiliana na mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji jana na leo. Amesema atakuja Jumamosi au Ijumaa. Ataonana na uongozi wa wilaya, na sasa wametangaza tenda ya eneo hilo kulilima na kuweka miundombinu ya umwagiliaji kwa lengo la kuwasaidia wananchi wa Endagau.
Hivi umeelewa swali letu lakini?
Lakini naomba nimalizie mheshimiwa.
Unatusumbua sasa.
Naam.
Umeelewa swali lakini?
Nimeelewa. Nimeelewa.
Sasa mbona unatupiga story?
Sababu makubaliano yako kati ya Wizara ya Kilimo.
Unatupigisha story brother. Umeelewa swali? Hayo maeneo ya hawa wazee kama yamechukuliwa, kuna fidia?
Ndio.
Hakuna fidia? Kama kuna fidia, wanalipwa lini? Hasa kutuambia anakuja waanze kuweka mitambo ya umwagiliaji, inamsaidia nini huyu anayedai haki yake?
Hainisaidii kitu.
Basi naomba nimalizie kwamba kwa mujibu wa mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji amesema hakuna fidia, na wao watakapokuja, endapo wananchi wa Endagau hawahitaji hiyo fidia, basi na mradi wataiambia serikali ufutwe. Ndio majibu ya mkurugenzi.
Sasa wewe na wewe
Ndio.
sio mtu mzuri. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, yaani huyu anaweza akafanya hata jambo jema likawa jambo baya. Akakae bana.
Nashukuru mheshimiwa.
Kwa sababu hatujui sasa, yani kama mashamba ilikuwa ya wananchi, kama ni mradi wa serikali, mmewashirikisha vipi? Mmeelewana nao vipi? Wameelewa faida yule mradi kwa ajili ya nchi ya nani ya maisha yao? Wao wenyewe mradi ukija, waliokuwa na mashamba wananufaika vipi kwenye huo mradi? Si ndio vitu vya kueleza? Hasa hawana fili, mimi nafahamu, sikizeni wazee wangu. Nitamwambia Waziri Bashe mwenyewe aje mkae naye. Kwa sababu pia kuna mashamba yanaweza akasemwa yamechukuliwa na serikali, kumbe kuna vijanja vimejimilikisha tu. Akija atafanya mkutano wa hadhara, alafu mpate elimu, kwa sababu kama mradi ni kwa ajili ya maendeleo na serikali inawekeza kilimo, wanaolima ni wakina nani? Si lazima mwe nyinyi. Hiyo miundombinu inajengwa kwa ajili ya kina nani? Si ni nyie? Muelewe basi. Ifike hatua ili miradi, kwa sababu hawa wasipoelewa ndio wanaokaa pale wataharibu hata hiyo mitambo. Hasa mkurugenzi anavyoongea, haya bana. Kero ya maji na umeme vitongoji vya Mawemali, Mawemailo, Mlimani, Bulukeli hawana umeme na maji. Viongozi wanatuzungusha, tumechoka. Haya, sasa tufanye hivi. Wenye mabango yote ya umeme naomba. Haya, limebaki moja. Wenye mabango yote ya maji. Haya, watu wa maji wako wapi?